Purukushani za ujenzi wa timu kuelekea mzunguko wa pili wa ladha na heka heka bado unaendelea kwa baadhi ya timu, wakati huu ambao dirisha dogo lipo wazi mpaka mwezi Januari 2025. Karibu sana kwenye tetesi za soka, tukujuze yale ya kimichezo. Timu gani imesajili, timu gani bado haijafanya usajili, wakina nani pia wameachwa, tukujuze. Karibu sana. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Mubaraka Amza. Huyu ni raia wa Cameroon, amejiunga na Kagera Sugar akitokea Namungo ambayo alijiunga nayo mwanzoni mwa msimu wa 2024 2025 akitokea Kagera Sugar. Klabu ya Fountain Gate ambayo kwa sasa maskani yake ni mkoani Manyara katika mji wa Babati ipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa kiungo Aswan Rajabu kutoka klabu ya Kagera Sugar. Athmani ameitumikia Kagera Sugar katika michezo 10 ya ligi kuu na huenda akafanya kazi na Jafet Makau kwa mara nyingine baada ya kufanya kazi pamoja wakati huo Fountain Gate ilipokuwa daraja la kwanza ambayo kwa sasa ni Songea United FGA Talents, kabla ya kutimkia Afrika Kusini kunako klabu Mamelodi Sundowns chini ya umri wa miaka 23. Athmani ataenda kuongeza nguvu eneo la kiungo la Fountain Gate pamoja na Abdalla Kulandana ambaye anafanya vyema. Lakini ni kujuze kuhusiana na Derrick Mkombozi. Huyu ni muuaji wa kusini, kwa mara nyingine tena amerudi katika klabu ya Namungo. Msimu uliopita 2023 2024, mlinzi huyu Derrick Mkombozi raia wa Burundi aliwahi kuitumikia klabu ya Namungo katika michezo 27 dakika 2422 na akafanikiwa kuhusika katika mabao matano ambapo alifunga mabao manne na kutoa pasi ya usaidizi wa bao moja. Hakuna kadi nyekundu ila alionyeshwa kadi za njano tatu tu. Ni mlinzi na si kawaida kuona ana namba hizi, ni zamu ya hali ya juu. Lakini baada ya msimu kumalizika, Namungo iliachana na mlinzi huyu ambapo ilimshukuru kwa wakati wote waliokuwa pamoja. Lakini Namungo ametangaza kumrejesha tena Derrick Mkombozi baada ya kutokuwa naye kwa nusu msimu baada ya kuondoka mwishoni mwa msimu uliopita 2023 2024. Tukiwa bado Fountain Gate FC ambayo kwa sasa imeonekana kutofanya vizuri katika michezo yake kadhaa iliyopita, kwa sasa wameamua kufanya mabadiliko na dirisha hili dogo la usajili wameamua kulitumia vyema. Fountain Gate kwa sasa wamemsajili Saidi Shabani Mbati. Nikujuze kwamba mchezaji Kasim Shabani Haruna amejiunga na Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu bara akitokea Mtibwa Sugar. Fountain Gate imemtambulisha mchezaji huyo basi Ijumaa mchana katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, ikiwa ni sehemu ya usajili waliodhamiria kuufanya katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Kasim anakuwa ni mchezaji wa kwanza kukamilisha usajili wa kujiunga na Fountain Gate ambayo anatarajiwa kutambulisha wachezaji wengine kabla ya dirisha alijafungwa Januari 15, 2025. Vile vile Fountain Gate wamemkaribisha kwenye klabu yao Mudriki Shehe Abdi. Fountain Gate pia wamemsajili Jackson Salvatori Shiga wakiandika karibu sana Shiga, tunaanza upya. Fountain Gate wamemkaribisha pia kwenye klabu yao Daniel Justin Joram. Kwingineko, huenda Arsenal ikamsajili mshambuliaji wa Paris Saint-Germain, namzungumzia Randal Kolo Muani, katika dirisha lijalo kwa ajili ya kuziba pengo la star wao Bukayo Saka. Kuna uwezekano mkubwa washika mitutu hao wa jiji la London wakasajili mshambuliaji kwa sababu Saka atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha aliyoyapata Jumamosi ya wiki iliyopita dhidi ya Crystal Palace. Taarifa zinaeleza kuwa kwa sasa star huyo anaweza kukosa mechi 15 kwani atakaa nje ya uwanja wa lau hadi Machi mwakani. Ili kuziba pengo lake katika kipindi hicho, Arteta anadaiwa kutaka mshambuliaji na kwa sasa Kolo Muani inaonekana kuwa na uwezekano mkubwa wa kumpata. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 26 amekuwa akipata nafasi ndogo sana ya kucheza katika kikosi cha PSG na ameshaomba kuondoka Januari. Kolo Muani ameanza katika mechi mbili tu kwenye Ligi 1 msimu huu licha ya kuhamia PSG kwa kitita cha pauni milioni 75 kutoka Eintracht Frankfurt 2023. Hizo ni baadhi ya tetesi za soka. Endelea kutufuatilia wakati wote, tutakujuza mengi, nani anasajiliwa, nani anaachwa.